فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Taala alam. Nabiullahi Adam ameishi umri mrefu na mara nyingi kwamba panasimuliwa katika vitabu mbalimbali vya tarikh au sira, tarikhul anbiya au siratul anbiya na mfano wa hayo, qasasul anbiya, vinazungumzia masuala yale kwamba inasemekana kwamba atwalu nasi umuran Adamu alayhi salam, kwamba aliyekuwa na umri mrefu mno katika sisi wanadamu, manake katika viumbe, katika watu ni Nabii Adam. Inasemekana ameishi miaka 950 kama ile miaka ya dawa ya Nabii Nuh. Pia kuna kauli kwamba ameishi miaka 1000 na kuna kauli zaidi ya 1000. Naam, kaishi miaka zaidi ya 1000. Taban hii inawezekana kwa sababu Nabii Nuh ameishi miaka mingi sana vile vile. Qur'an imesema kwamba falabitha fihim alf sanatin illa 50 aman. Nabii Nuh ametumwa kwa watu wake, kwa kaumu yake, na sura inazungumzia, surati Nuh inazungumzia alitumwa katika kazi ya da'wa kwa watu wake, usiku mchana alingania watu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Nabii Nuhu, falabitha fihim alfa sanatin illa 50 aman, akabakia na watu wake katika kuwalingania, kuwaita katika dini ya haki kwa miaka 1000 kasoro 50. Kwa Nabii Nuhu amefanya kazi ya da'wa peke yake, sio umri mzima, ile da'wa yake tu kulingania watu miaka 950, miaka na miaka tokea mwanzo ilikuwa miezi yake ni 12. Si miaka zamani ilikuwa mifupi sana miaka zamani, hapana, miaka ni ile ile miezi 12. Kwa kauli ya Allah mtukufu kusema kwamba inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, Surati Tauba imeeleza kule kwamba hakika idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu ni miezi 12. Kwa maana mwaka miezi yake ni 12, tokea Mungu mbingu na ardhi miezi ni 12, hamna miezi 13 wala 11. Kwa maana hiyo aliishi miaka 950 Nabiiullah Ibrahim Nuhu katika da'wa yake. Nabii Adam ameishi miaka ima 1000 au zaidi ya 1000. Kwa hivyo hatuwezi kusema kwamba hii ndio kauli sahihi zaidi kuliko kauli nyingine. Ikhtilafu zipo baina maulama, kubwa ni kufahamu tu kwamba wameishi miaka mingi kuliko miaka ambayo wanaishi wanadamu kwa zama zetu za leo. Wallahu ta'ala alam.